Cha kushangaza zaidi lakini pia na cha kufurahisha na ambacho kinazidi kutia moyo hata kwa wasanii ambao hawajafikia level ambayo ameweza kuifikia Diamond Platnumz. Of course, wizara mbalimbali za serikalini zimeendelea kupongeza, lakini zimeendelea kuzidi kushow love kwa 100% kutoka kwa mwanamuziki lakini pia na mtayarishaji wa nyimbo ya Komasava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye ameweza kutengeneza na amefanikiwa kutengeneza hit ya dunia au hiti ya kimataifa. Of course haijawahi kutokea na anakuwa ni msanii nambari moja, sio kwa East Africa, lakini huenda kwa sasa hivi kwamba tukasema kwamba ni nambari one kwa upande wa baadhi ya nchi kadha wa kadha, yani ukiachana na nchi ya Nigeria ambapo kwa baadhi ya wasanii wamejaribu kuonyesha hilo, lakini ukiachana na nchi ya Nigeria, basi bila shaka Diamond Platnumz katika nchi ya Tanzania inakuwa ni nchi ya pili ambapo inazidi kupeperushwa vizuri na vyema tena kwa kupitia nyimbo ya kidunia, nyimbo ya kitaifa, nyimbo ya kimataifa ambayo ni nyimbo ya Komasava. Of course tukubali tukatae, wimbo umeenda na nyimbo imeenda, yani usiyempenda anaendelea kufanikiwa, na kama ilivyo kawaida, ukiachana Diamond amekuwa akipendwa, lakini pia maadui hakosi. Yani bila shaka yeye ni binadamu, ana mapungufu yake, lakini ukweli ni kwamba nyimbo ya Komasava ambapo mpaka imezidi kuwagusa baadhi ya viongozi wa serikalini, ambapo wakiwa katika wizara mbalimbali wakizidi kumpongeza Diamond baada ya kile kitendo cha Chris Brown kuweza kuchukua muda wake kujiandaa na kujifunza staili ya Komasava na kujirekodi tena na kuiposti. Of course haiwezi kuwa jambo rahisi mpaka Chris Brown anaamua kujifunza staili ya Komasava na kujiamua kujirekodi tena na kuamua kuiposti hiyo challenge, manake kuna kitu ameweza kuiona kwa umbali mkubwa sana.